Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Chama cha wafanyakazi TUICO kimefanya kikao na wafanyakazi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha AWUSA na kueleza manufaa ya wanachama wanaojiunga na chama hicho, huku akieleza idadi ya mashauri ya migogoro zaidi ya 300 waliosimamia wafanyakazi dhidi ya waajiri wao katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Mashauri zaidi ya 270 ya wafanyakazi ambao ni wanachama wao walipata stahiki zao.
Tunayo mengi ambayo tumefanya, na katika Tanzania sheria ambayo inatuongoza katika usimamizi wa vyama vya wafanyakazi ni sheria moja, kwa maana sheria ya ajira na mahusiano kazini Tanzania, ambayo sheria hiyo imetupa nguvu wafanyakazi kujiundia umoja au kuunda vyama tunavyovihitaji katika kuweza kujisimamia. Lakini sheria hiyo pia imetoa nafasi kwa maana kwa kuona chama kimoja au eneo la kazi pia mnaweza mkawa na chama zaidi ya kimoja, lakini ni chama gani kinatoa huduma na huduma mnayoipata kwa namna gani katika maisha tulio nayo, ambalo mimi nasema mpaka sasa, nenda Wizara ya Kazi, nenda kakutane na kamishna wa kazi, chama pekee ambacho kina uwezo wa kutoa huduma katika ngazi ya kijamii katika maeneo yote makuu ambayo Bwana Jose ameyataja. Kimfano, tumesema ukifungua kwenye jarida lako peji ya mwisho kabisa, peji ya mwisho kabisa inasema jiunge nasi leo, jiunge nasi leo. Tunasema moja ya kazi zetu ambazo ni muhimu na tunazitekeleza ipasavyo kwa Tanzania, kwanza tunamtetea mwanachama dhidi ya dhuluma, uonevu, ubaguzi na migogoro. Hiyo kazi tunaifanya kweli kweli, na mkitaka kujua kwamba hiyo kazi tunaifanya kweli kweli, katika rekodi ya kawaida, nenda kaulize hata serikalini, uliza kwenye sekta binafsi, ni kwamba ndiyo chama pekee tuna migogoro ya kusimamia na kutetea haki za wafanyakazi kuanzia ngazi ya eneo la kazi, lakini pia tuna uwezo wa kwenda kwenye mamlaka za kimaamuzi, kwa maana kuanzia ngazi ya mahakama, ngazi ya tume ya utumishi wa umma, tuna uwezo wa kwenda tume ya usuluhishi na uamuzi. Na kwa uhalisia, kimfano kwenye rekodi tu za kawaida, mmeangalia kwenye ripoti taarifa za wale wenzetu wanaita Human and Legal Rights, Human Rights Center, wakati wanatoa taarifa zao kuhusiana na masuala ya haki za binadamu Tanzania, katika taarifa yao TUICO tumetajwa, na tumetajwa kwa maana ndio chama pekee ambacho tuna nguvu ya kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi, na hilo tunajivunia, lazima tujipigie makofi. Mimi katika idara yangu peke yangu kwa mwaka jana nimeweza kusimamia migogoro 325 Tanzania, migogoro 325. Nenda chama chochote kile, hakuna. Ndani ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi tuna vyama 13. Katika vyama 13, chama namba moja ambacho kina usajili namba moja Tanzania ni TUICO, na ndio chama pekee tumebeba dhana ya kuwabeba mpaka wale wafanyakazi waliokuwa wanasimamiwa na OTTU Tanzania. Na ndio maana ukisoma katiba yetu ya chama inasema TUICO imeendelea kuwarithi waliokuwa wafanyakazi wale na wanachama wa OTTU Tanzania wameingia ndani ya TUICO. Hebu niambie, katika kazi ambayo ni ngumu hata wewe ukipewa leo, kuna eneo gumu kama la viwanda Tanzania? Kuna eneo ambao wafanyakazi wananyanyasika au hawanyanyasiki Tanzania kama zaidi ya eneo la viwanda? Kwanza, mishahara yake midogo. Kima cha chini cha mshahara wa kiwanda ambacho kimetangazwa na serikali mwaka 2022 kuanzia Januari mwaka 2023 ni eneo la viwanda ambapo mshahara wao kima cha chini ni 150,000 kwa mwezi. Kwa maisha tulionayo, ni nani anaweza akaishi kwa mshahara 150,000 kwa mwezi mzima, ambapo leo utapanga chumba, utakuwa na mke, utakuwa na mtoto, una mahitaji ya kula, unahitaji nauli, hiyo fedha inatosha? Na ndio maana sheria imeweka kuwepo kwa mikataba ya hali bora sehemu ya kazi. Na chama chetu niwaambieni, pamoja na hiyo migogoro 325 tumefanikiwa kutatua migogoro katika ngazi zote za kimaamuzi kwa mwaka jana, migogoro 275.
Kwa ushindi. Tujipigie makofi. Migogoro 275 kwa ushindi, na migogoro iliyobaki tunaendelea nayo kwenye level ya kimahakama. Hapa mkoani Arusha tuna migogoro, kimfano nitolee mfano kwenu tupu peke yenu kwenye mamlaka ya maji hapa kwenu tulikuwa tuna migogoro ambayo tulikuwa tunaisimamia, mgogoro wa bwana Liayule ambao Deogratus mnamfahamu, lakini tulikuwa tuna mgogoro wa Benson Tem ambao tumeendelea nao. Tulikuwa tuna mgogoro wa Victor Sahara ambao tumeendelea kuusimamia kama chama. Tulikuwa tuna mgogoro wa Mary Mboya ambao tumeendelea kuusimamia, na tulikuwa tuna mgogoro wa Maulidi Hamis kwa rekodi ambazo mimi ninazo kule Dar es Salaam, na huwa tunatuma mawakili wanakuja huku Arusha. Lakini tulikuwa tuna mgogoro wa Colonel Marcel, tulikuwa tuna mgogoro wa Charles Mole, lakini pia tulikuwa tuna mgogoro wa Wile Mokan. Jamani, uongo kweli? Tulikuwa tuna mgogoro wa Kajia Mrindoko. Uongo kweli? Sasa nani kama TUICO? Nani kama TUICO? Tumeendelea kuwa na mgogoro wa Steven Minja, Doto Stanley, Joseph Mosha. Kwetu sisi TUICO tunasema bado tuko salama kwa kazi tunayoifanya, bado tuko salama, na kuna vyama vingi vitakuja, lakini cha umuhimu angalia, je, hichi ninachokwenda leo hii tuna majority eneo lenu la kazi, na mpaka tunafunga mkataba wa hali bora ni matakwa ya kisheria. Leo mkataba hauwezi ukavunjwa na mwajiri hata iweje, na akivunja tuna uwezo wa kumpeleka mahakamani, kwa sababu mkataba unageuka kuwa sheria baada ya kusainiwa, na huo ndio utaratibu ulivyo. Lakini ukiuvunja leo mkataba wa TUICO ambao umeugharamia kwa muda mrefu kwa kutaka kwenda aidha kuchagua chama kingine chochote, kwa sababu pia ni haki yako, ni sawa sana kusema unaenda kuanza upya. Je, unajua utaenda kuwekewa kinga gani huko? Na ndio maana tunasema, najua kabla ya kuwa na mkataba wa hali bora tulikuwa tuna mkataba wa kutambuana hapa kwenu, na ili tufikie mkataba wa hali bora ni lazima tuwe na majority member, idadi ya nusu, zaidi ya nusu ya wafanyakazi. Na kama mnakumbuka, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza akaitaja TUICO, akasema TUICO ni chama ambacho kinafunga mikataba ya hali bora, na kuna watu wengine hawaelewi, kwa maana mkataba huo unafungwa kwa nguvu ya chama ili wasaidie wafanyakazi wenyewe, na kuna wengine ambao sio wanachama wanafaidika na mkataba wa hali bora. Akasema sheria iko wazi, wakateni agency shop fee, kwa maana ada ya uwakala ambao mtakatwa 2% sawa na 2% anayochangia mwanachama, ambalo hilo ni takwa la kisheria. Lakini pia tunapozungumzia haki na maslahi ya wafanyakazi, sisi huwa hatubagui, ingawaje kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini chenyewe kimeelekeza kuna baadhi ya watu wamepewa nafasi na kifungu cha 9, kwa maana wao wanaweza wakawa wakaamua wajiunge na chama au wasijiunge na chama, ambao ni kina nani? Ni senior management employees. Na hao hawajazuiliwa pase, wameambiwa wanaweza wakajiunga na chama kinachohusiana na wao au wakajiunga na chama ambacho kipo kina combine wafanyakazi wote. Hapa Arusha mlikuwa mna supermarket, mwanzoni ilikuwa Shoprite Checkers, wafanyakazi wale tumewasimamia sisi, wamepata haki zao. Imekuja Nakumatt Tanzania Limited, mwajiri ametoweka, kesi zao tumesimamia. Wafanyakazi waliokuwa wafanyakazi wa Nakumatt Arusha ambao wengine ndugu zenu, kesi yao tumeshinda na wanatakiwa kulipwa stahiki zao. Na wengine wafanyakazi wa Nakumatt Moshi Kilimanjaro, na yenyewe pia ilifungwa, kesi yao tumeshinda na wenyewe wanatakiwa kulipwa haki zao. Nakumatt Dar es Salaam Kubwa limefungwa, tumeshinda na wanatakiwa kulipwa haki zao. Sasa tupo kwenye hatua ya uhakiki deni tuzo, ni nani anadai kiasi gani na ili alipwe, na tumeandika barua ubalozi wa Kenya kuomba msaada wa namna tutakavyompata mwekezaji aje alipe madeni yake yanayodaiwa, na sheria inaruhusu, na tuna hakika watalipwa au vijana ambao ni wenzetu waliopo Arusha, Moshi na Dar es Salaam. Kwa hiyo nguvu ya chama ndio jinsi ilivyo.
Kutoa huduma ya utetezi wa migogoro ya kikazi. Wengi tunaashumu kwamba mgogoro wa kikazi ni ule ambao uko mahakamani. Sasa hivi mambo yamebadilika. Mgogoro wa kikazi unaanzia pale ambapo wewe mwanachama unatuhumiwa. Pale ambapo unatuhumiwa, yani unapopokea barua ya kutoa maelezo ni kwa nini usichukuliwe hatua za kinidhamu. Hapa tunasema mgogoro wa kikazi unafanya nini? Unaanza. Kazi ya chama cha wafanyakazi TUICO ni kutoa huduma ya utetezi wa mgogoro. Tafsiri yake, pale unapoanza kutuhumiwa ndipo pale ambapo chama kinaanza kukupa huduma za mgogoro wa kikazi. Mahali pengine tunasema mgogoro wa kikazi hauwezi ukatokea automatically, lazima kuna stages, kuna vihatua hatua. Toa maelezo, njoo kwenye kikao cha kinidhamu, si ndio? Au kamati ya uchunguzi tunavyoita kwa sasa hivi. Pale unapoambiwa toa maelezo ndio wakati wa wewe kukitumia chama.
Mheshimiwa Katibu wa TUICO mkoa, kwa majina yangu naitwa Salim Mohamed Seif. Mimi niseme kitu kimoja, tulikaa kinyonge mno. Tuwashukuru kwa ujio wenu na elimu kubwa mliotupa. Nyingi, mimi sina swali la kuuliza, ila nitoe shukurani. Niseme tutazidi kushirikiana kwa pamoja. Mmetuona hapa ni wanachama wenu, muendelee kutuunga mkono kama mlivyokuja leo. Hakika maswali sisi ni kama hatuna, kama wenzangu wana maswali watajieleza tu, lakini kikubwa hapa ni shukurani. Jamani, hao watu wameletwa na Mungu hao. TUICO oye! TUICO oye! Jamani, mimi niwaombee kwa Mungu azidi kuwabariki, maisha mema. Ni watu wachache nimekutana nao ambayo kuna kipindi nilikuwa nimesinzia kidogo, lakini elimu anaitoa mwanasheria, hata ukiwa umesinzia inaingia. Mimi niseme asante, niwashukuru sana. Hakika mmefanya siku yangu ya leo kuwa ni miongoni mwa siku njema sana. Amen, mbarikiwe sana.
Ndio haya yanayozungumzwa na ukweli usiofichika. Hali tulionayo hatuwezi kupitisha kitu bora zaidi ya tulichonacho. Ni mashahidi ndugu zetu Moshi wamefanya, mkataba wao tumeuona kutoka uniti 35 mpaka uniti 10. Hivi sisi hata 10 hatutapata. Huo ni ukweli usiofichika kwa hali tuliopo nao. Kwa hiyo ndio maana tunasema tusimame tulipo, tujijenge, tukae vizuri, tuboreshe. Hayo yaliyosemwa watu wengi kuna uwezekano walikuwa hawaelewi, yamefungwa ndani ya mkataba wa hali bora. Na leo tukiwapiga chini TUICO, tujiandae kwenda kufunga mkataba mpya. Na kufunga mkataba mpya haufungu kesho asubuhi, hauandaliwi kesho asubuhi jioni ukakamilika. Unachukua muda. Ule muda ni muda gani wa kuandaa? Haya, kitu cha pili, unapitishwa pitishwaje? Unapitishwa lini? Tukicheza hapa tutalipwa basic salary tu kwa muda usiojulikana, na hata ukirudi hizi stahiki zote zitakufa. Ndio maana sisi wengine mnaweza mkaona wao tunaongea sana au tunasema sana kwenye magrupu, tunajua effect. Sisi hatupingani na uamuzi, tunapingana na matokeo baada ya uamuzi. Lazima tufikirie kesho yetu ipoje. Hivi kweli unaweza ukadanganyika leo alafu kesho afu ukabaki njaa miaka yote inayofuata? Ndio maana tunasema tubaki tulipo, tuimarike, tuboreshe tulichonacho. Tulichonacho ni kizuri ya zaidi ya huko kote walipopita. Wakiweza kuwaletea mkataba bora kama huu, bora kama huu tulioko nao miaka yote, basi tutawaambia at least wamefanya kitu. Mimi yangu ni hayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.